E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuelekea katika dirisha kubwa la usajili. Vilabu vipo sokoni kuhakikisha vinanasa saini za wachezaji, na Dar es Salaam Young Africa wapo sokoni kuhakikisha wanapata sajili mpya ili kuendelea kukinoa kikosi hicho, lakini pia kuwa na uimara zaidi hasa maeneo ya ushambuliaji. Engineer S Saidi leo kafanya ziara kule nchini Kongo ambapo amekutana na rais wa TP Mazembe Moise Katumbi ambaye ni mmiliki wa TP Mazembe na kufanya naye mazungumzo, lakini pia kakutana na baadhi ya wachezaji ambao waliwahi kupita Dar es Salaam Young Africa, Shaibu Ninja, lakini pia na Mukoko Tonombe ambao amekutana nao katika mji wa Lubumbashi. Lakini pia katika ziara hiyo wengi wanasema rais ameenda kusikilizia saini ya mchezaji Philipo Kinzumbi ambaye ni winga hatari wa klabu ya TP Mazembe. Hivyo rais kuwa kwake kule huenda kunaashiria kitu kizuri. Na katika peji ya Dar es Salaam Young Africa ambapo wameposti picha akiwa na rais wa TP Mazembe Moise Katumbi akiwa amepiga naye picha katika mji wa Lubumbashi, hivyo na kuandika caption kwamba wananchi watafurahi, wamefurahi katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kule Kigoma, lakini pia watafurahi Engineer S Saidi atakaporudi, rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa ambaye yupo kule nchini Kongo kwa ziara ya kikazi. Inaelezwa kuwa engineer yupo kule kwa ajili ya kuinasa saini ya winga machachari Philipo Kinzumbi ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri katika michezo ambayo ameicheza kwa siku ya hivi karibuni, lakini pia katika michezo ya CAF Champions League huyu winga amekuwa hatari zaidi pale klabu ya TP Mazembe ilipomenyana na Ahly, lakini pia na michezo mbalimbali ya makundi ya ligi kuu ya ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau alipocheza na Mamelodi Sundowns, ni miongoni mwa mawinga ambao walikuwa ni wasumbufu kweli kweli. Hivyo Hersi Said ambaye ni rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa kaona isiwe kesi, kaenda moja kwa moja nchini Kongo kwa ajili ya kufuatilia saini ya mchezaji huyu Philipo Kinzumbi ambaye atakuja kutua katika jezi ya wananchi na atakuwa miongoni mwa wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa ambao wataenda kusajiliwa mwishoni mwa msimu huu. Ikumbukwe dirisha la usajili litafunguliwa baada ya kutamatika kwa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Hivyo Philipo Kinzumbi anaweza kutua katika viunga vya Jangwani na wananchi waendelee kufurahi, hivyo wategemee mazuri kutoka kule Kongo. Engineer S ambaye yupo kule kwa ziara ya kikazi na tayari kakutana na rais wa TP Mazembe Moise Katumbi, bila kusahau baadhi ya wachezaji ambao wamepita katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa, Shaibu Ninja, lakini pia na Mukoko Tonombe. Nini maoni yako kwa ziara ya Hersi? Je, unaona winga huyo akitua kwenye viunga vya Jangwani? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.